Habari nzuri, uhali gani? Njema. Waambaje? Sina la kuamba. Hujambo? Sijambo. Shikamoo, marahaba, sabalkheri, aheri, masalkheri, aheri. Hayo ni baadhi tu ya maneno yanayowakilisha salamu na majibu yake katika lugha ya adhimu ya Kiswahili duniani, lugha ya Kiswahili. Mnamo Jumapili ya Julai 7 mwaka wa 2024, ulimwengu unaadhimisha makala ya tatu ya siku ya Kiswahili duniani, ukipenda Sikidu. Ni miaka miwili sasa tangu shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kutenga Julai 7 ya kila mwaka, yaani 7/7, kama siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili. Mkutano huu mkuu wa UNESCO ulifanyika Novemba 23 mwaka 2021 na uliamua kuwa siku ya Kiswahili duniani iadhimishwe kila mwaka. Hafla hiyo imekuwa ikiadhimishwa tangu mwaka wa 2022 kufuatia tangazo la shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, ambalo basi liliteua tarehe hiyo kwenye kikao chake cha 41 jijini Paris, Ufaransa mwaka wa 2021. Na habari hiyo ilipokelewa kwa raha sana na marais wa mataifa wanachama wa EAC pamoja na raia wake.
Sasa maadhimisho haya yana maana kubwa kwetu. Kwanza kwamba sisi wenye chimbuko la lugha tumetambuliwa kimataifa na kwamba shirika la Umoja wa Mataifa limeweka siku maalum ya kuadhimisha Kiswahili, tukitambua kwamba ni lugha ya kwanza Kiafrika kutambulika katika ngazi ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa sisi kwanza ni heshima kwetu, kwa taifa letu, lakini pia ni kuinyanyua pia hadhi ya Tanzania, hadhi ya Afrika Mashariki, hadhi ya maeneo yale ambayo Kiswahili kinasemwa, na kwamba sasa Kiswahili kitasemwa kwa upana zaidi, tukielewa kwamba hata nje Ulaya na Marekani watu wanasoma sana Kiswahili. Sasa kuwekwa siku hii maalum ya kimataifa ya kukitambua Kiswahili itafanya watu wakisome sana Kiswahili. Kwa hiyo kwa sisi siku hii ina maana kubwa kwetu.
Wazungumzaji wa Kiswahili wanakadiriwa kufikia zaidi ya milioni 500 kote ulimwenguni, navyo vyuo na vituo zaidi ya 150 duniani vikitumia lugha ya Kiswahili kama nyenzo ya mawasiliano. Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA limenakili kuwa uwepo wa vyombo mbalimbali vya habari pia umechangia lugha hii kuvuka mipaka kwa kasi ya ajabu, huku kukiwepo vituo vya televisheni na redio zaidi ya 44 vinavyotangaza kwa kutumia Kiswahili, ikijumuisha basi kituo hiki cha runinga cha Hope TV, vinne kati ya hivyo vikipatikana nchini Ethiopia. Mataifa manne ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC yanajumuisha Tanzania, Uganda, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, nazo pia zikiidhinisha Kiswahili kama lugha ya taifa.
Dunia katika kuadhimisha siku ya lugha ya Kiswahili duniani mwaka 2024. Imeandikwa katika Biblia kwamba kulikuwa na wakati katika historia ya binadamu ambapo watu wote duniani walikuwa wameungana kupitia lugha moja. Hata hivyo, umoja huo haukudumu kwa sababu binadamu alijitakia makuu, akajaribu kuibisha mamlaka ya Mungu kwa kujenga mnara ambao kilele chake kingefika mbinguni. Hadithi ya Babeli haihusu tu upumbavu wa binadamu, yaani ubishi wa binadamu dhidi ya Muumba, lakini pia unadhihirisha nguvu ya kuwa na lugha moja. Lugha moja ni muhimu katika kujenga mshikamano wa kiutamaduni baina ya watu wenye misingi tofauti ya kikabila na kijamii. Kwa hivyo, kama Kigiriki kilivyokuwa lugha ya himaya ya Ugiriki, Kilatino lugha ya himaya ya Urumi. Kiingereza lugha ya himaya ya Uingereza. Na sisi huko Afrika Mashariki na Afrika tuna bahati ya kuwa na lugha ambayo si lahaja ya kikabila, hii lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo usambazaji wa Kiswahili ni hatua mwafaka, ni kichocheo cha kuimarisha umoja wa Afrika yote.
Tofauti na maadhimisho ya juu ya nyuma ya siku hiyo ya Kiswahili ambapo Kenya ilitapatapa kwa kukosa utaratibu mwafaka, hafla ya mwaka 2024 yamkini ni ya kipekee kwa sababu tatu. Kwanza, Kenya ndiyo mwenyeji wa tamasha hiyo ya siku tatu iliyoanza Julai 5 mwaka 2024. Pili, serikali imekwisha zindua kamati inayoratibu maadhimisho hayo, kamati ambayo inashirikiana na Wizara ya Masuala ya Jinsia, Utamaduni na Turathi za Kitaifa chini ya Waziri Aisha Katana Jumwa. Na tatu, serikali imetenga fedha kufadhili maadhimisho hayo yanayohusisha wajumbe wa mataifa 8 wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wamealikwa kukongamana nchini Kenya. Mataifa wanachama wa Afrika Mashariki wakiwa Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia, Burundi, Rwanda na Sudan Kusini. Hata hivyo, inasikitisha mno kwamba Kenya bado haijaunda Baraza la Kiswahili Bakike. Mataifa mengine ya jumuiya kama vile Tanzania yana asasi hiyo, huku Uganda ikipiga hatua za kuridhisha katika kuunda chombo hicho. Pindi litakapoundwa, Baraza la Kiswahili la Taifa la Kenya litatwikwa majukumu mbalimbali yakiwemo kutoa ushauri rasmi kwa serikali pamoja na kushirikisha na kuratibu masuala yote kuhusu ukuzaji na uendelezaji wa matumizi ya Kiswahili kama lugha ya taifa na lugha rasmi.
Katika taifa letu la Kenya tuko na mchakato hivi sasa, kwa sababu hiyo ni kauli mbiu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwamba sisi hivi sasa tuko katika mikakati tayari, sheria ambayo itatupa uwezo wa kuunda Baraza Kuu la Kiswahili nchini Kenya tayari liko kwa mkuu wa sheria wa taifa letu la Kenya, kwa sababu lilipopitishwa katika baraza la mawaziri ilikuwa imechapishwa Kiingereza. So mkuu wa sheria, mwanasheria katika taifa letu la Kenya akatuamuru sisi kama wizara kupitia State Department ya Culture, the Arts and Heritage ya kwamba tukaitafsiri sheria ile, not kuitafsiri but kuinterpret ni gani? Kuibadilisha katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hilo limeshafanyika tayari, tumemrudishia mkuu wa sheria kuiangalia tena, alafu baadaye aipeleke katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo hivi sasa mchakato uko, na kitu ambacho kitatufanya sisi kuwa na nguvu zaidi kuweza kukidumisha Kiswahili nchini sawasawa ni kuwa na Baraza Kuu la Kiswahili la Taifa la Kenya.
Miaka mingi kumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu ni nchi gani kwenye ukanda wa Afrika Mashariki yenye kuongea lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, Tanzania ikionekana kuzipiku wanachama wengine wa EAC kwa Kiswahili chake. Hebu tazama.
Taarifa ya kikao hiki cha pamoja kupitia gazeti rasmi la serikali arifa nambari 2000 ya tarehe Mei 3 mwaka 2000, mwaka wa 2021 kwa waheshimiwa maseneta.
Ndugu zangu wa bunge, sisi ni wafuatiliaji wakubwa wa mikutano ya bunge la Kenya. Mimi binafsi huwa napenda kusikiliza bunge la Kenya. Tunafanya hivyo kwa kuwa yanayojadiliwa humu nasi yanatuhusu.
Aliwatania wabunge aliposema kuwa Kiswahili chao chenyewe ni burudani tosha na angependa sana kusikiliza, haswa ikizingatiwa kuwa kuna utofauti mkubwa zaidi baina ya Kiswahili kinachozungumzwa nchini Kenya na Tanzania pamoja na kisiwa cha Zanzibari anakotokea Mama Samia.
Tulifurahishwa zaidi na uamuzi wenu wa kuanza kutumia lugha ya Kiswahili ndani ya bunge. Na ndicho kinachonifanya mimi nisikilize bunge la Kenya na enjoy kile Kiswahili kile. Kiswahili chenu kina vionjo vingi, kuna vionjo vyake ambavyo peke yake ni burudani tosha kusikiliza.
Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili, lakini inafurahisha kwamba mlishatunga kanuni za bunge kwa Kiswahili.
Na kwa lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inaegemea au inaishi, iko tayari kuishi na lugha nyingine kuendeleza mawasiliano. Tukiangalia historia yake, ni lugha ambayo imeanza kutumika zamani sana, hata kabla ujio wa wageni katika bara la Afrika. Walipokuja walikuta kwamba lugha ya Kiswahili ilikuwa inatumika, na lugha ya Kiswahili hiyo ikaanza kutumika pia kama nyenzo au kama wenzo ambao ulitumiwa na wale wageni kufikisha taarifa ambazo walikuwa nazo au kufikia malengo yao. Na kwa hivyo sasa hivi inaendelea kufanya hilo jukumu, na kama Kakama ni mojawapo ya majukumu ambayo tunayaratibu ili tuweze kuangalia namna tunavyoweza kuikuza na kuiendeleza katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwingineko.
Naam, yote 9 10, Kiswahili kitukuzwe. Naam, ndio imekuwa tahariri ya leo mkesha wa siku ya 7/7, ikiwa basi ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili ulimwenguni mwaka wa 2024, Kenya ikiwa basi mwenyeji wa siku ama maadhimisho hayo ama maadhimisho haya chini ya jumuiya ama mwambao wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.